Dewji aliyeongoza klabu ya Simba kwa kipindi cha miaka 4 kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na kuipa mataji 4 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfululizo na kutinga hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika mara mbili, amejiuzulu nafasi hiyo. Dewji amejiuzulu nafasi hiyo kwa sababu anasafiri mara kwa mara nje ya nchi kwa ajili ya biashara na hivyo kukosa muda wa kuiongoza klabu hiyo kwa ufanisi mkubwa. Na sasa amempa Salum Abdallah maarufu kama Try Again kushika nafasi hiyo ili kuongeza utendaji katika kuongoza klabu hiyo.
Umefika kwamba mimi kama Mohamed tumefanya mkutano tarehe 21 mwezi wa 9 2021 na tumekubaliana kwamba mimi nita step down kuwa chairman wa Simba Sports Club.
Mchambuzi wa uchumi Stanley Gazel anasema kujiuzulu kwa Mo hakubadilishi utendaji katika klabu hiyo.
Kwa hiyo watu wataendelea kuisupport kama kawaida, lakini bado Mo itabidi hata kama yuko nje ya wenyekiti wa bodi awe anajitokeza hasa katika yale matukio muhimu ya chama ya klabu ile, ili wajue kwamba bado tupo naye katika uwekezaji na katika kuitangaza timu ya Simba.
Kufuatia kujiuzulu huko, baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wametoa maoni yao.
Naamini Mo alikuwa part ya Simba, kwa hiyo Simba itaendelea kuwepo.
Sio lazima vitu vyote ukamate mwenyewe, ukiachia na wenzako na hivi kila kitu kinakuwa kiko vizuri.
Dewji anasema bado ana mapenzi na klabu ya Simba na ataendelea kuitumikia kama mwekezaji. Uamuzi wa kujiuzulu kwa Dewji umekuja baada ya kufanya kikao cha bodi ya wakurugenzi Septemba 21 mwaka huu, na amemteua aliyekuwa makamu wake Salum Abdallah Try Again kushika wadhifa huo. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.